Karibu tena. Viongozi wa dini wanazidi kuwasuta majaji wa mahakama ya juu baada ya kutoa uamuzi wa kuruhusu vyama vya ushoga na usagaji, yani LGBTQ humo nchini. Uamuzi huo ulitolewa siku ya Jumanne wakithibitisha haki ya kujumuika, huku wakisema uhuru wa kutobaguliwa hauwezi kuwekwa vikwazo. Akizungumza na runinga ya Magharibi, Bishop Michael Kioo wa kanisa la Full Gospel Malaba amesuta mahakama kuu kwa uamuzi huo, akisema majaji hao walikiuka mafunzo ya vitabu vitakatifu.
Majina yangu naitwa Bishop Michael Kiio wa kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, nikiwa mwangalizi wa makanisa hayo katika eneo hili la Western na Malaba District, katika maeneo ya kanisa letu la Full Gospel. Mimi nataka tu kusema mambo machache kwa sababu jambo hili ambalo tunaliongelelea ni jambo ambalo limekuwa tangu, si jambo limeanza leo. Limekuwa na utata mambo ya lesbians na homosexual. Ni jambo limekuwa. Nakumbuka mwanzilishi wa jambo hili anatoka hapa Mumias. Na amekuwa akiileta mara kwa mara akisema ushoga ukubaliwe na walalishwe, maana ni haki ya mwanadamu. But nikiangalia kwa undani naona hata wale walioipitisha jana mahakamani ni Wakristo wenzetu. Actually they belong to a church somewhere and they go to church somewhere whereby they know our ethics, maadili yetu, maadili ya Mwafrika, maadili ya Biblia, wanaelewa. So that's why I'm saying we are living in a confused country. Leo tulitarajia kwamba kama kuna watu wangekuwa wenda wazimu wapige kelele sana, ni maaskofu wetu ambao wanaongoza kanisa katika ngazi ya kitaifa. Leo tungesikia wabunge wetu wametoka manyumbani wameenda kwa bunge wapige kelele wakiongea juu ya jambo hili, wakiikanusha na kuipinga kwa nguvu zote. Ni mtu mmoja tu, mbunge mmoja nimesikia akikanusha, anaitwa Kalume wa sehemu za Homa Bay. Ndio nimesikia tu peke yake akisema ataipeleka katika Supreme Court. Supreme Court hiyo ndio ilipambana na hiyo jambo mwezi wa pili, wakasema ni haki ya wanadamu, watu wapewe haki, waoane wenye wanataka kuoana, wenye wanataka kufanya hiyo mambo wapewe. But I'm asking myself, where are the leaders? Where is the president of this country? President wa Kenya ako wapi? Maana he is a Christian. He is a brother in the Lord. Mke wake ni Mkristo kamili aliyeokoka. We need to fight these things whatever cost. Tupigana nayo, watoto wetu wasiharibiwe na mambo haya. Maana tuna jamii, we have a generation we are taking care of. Maana tukiachilia Ulaya na nchi za ng'ambo zitatuharibia jamii yetu ya Waafrika. Africans are not created to behave like animals. Hata ng'ombe zina tabia. Ng'ombe, wezi kuona ng'ombe ya kiume ambayo inapanda mama yake. Ng'ombe zina akili. Sisi Africans is as if we are losing the guard. We are losing the gun. Ni kana kwamba hatuna uwezo wa kuweka mila zetu na desturi zetu kuzitetea ili ziweze kutusimamia. Mimi ninalotaka kusema hapa kama mhubiri wa Injili ni kwamba wahubiri wa Kenya, we are very many. Let us do something. Let us come together. Let us organize a meeting. Tukanushe jambo hili. Kama wanasiasa wetu, wabunge wetu hawataenda kuikanusha kwa bunge, let us do it. We have our laws. Si lazima tuende kotini, but we can rebuke it. We can do away about it. Maana mambo haya tukikosa kuyasema kwa sauti na kwa nguvu, yataathiri taifa, yataathiri jamii, yataathiri makanisa. Mimi langu ni hilo, na ninaomba tafadhali kanisa isikie, maaskofu na wachungaji wasikie jambo hili. Ni vibaya sana kukutana na mtoto wako anashikana na mwingine wanaoana hati, na ni mvulana kwa mvulana. Hata sasa nataka kusema hapa, ukiona mvulana anatembea na mtoto wako na ni mvulana mwenzake, na unaona ni kama kwamba wana urafiki wa ndani sana, chunga, wanaweza kuwa wameharibika. So mimi langu ni hiyo, na Mungu awabariki. Naomba Kenya ibarikiwe na ikuwe na mabadiliko. Sio hii mambo tunaleta hapa, italeta laana kwa nchi hii.